KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana, jioni njema. Ni hapa Kigoma mjini, mwisho wa reli, kushuhudia mbungi la Kigoma Ujiji dhidi ya Young Stars katika uwanja wa Kawawa. Hapa kuna mtu yuko nyumbani, Kigoma Ujiji wapo nyumbani na huu ndio uwanja wa nyumbani. Hii ni timu ya kocha Papa, mmoja kati ya watu maarufu sana hapa Kigoma mjini, na leo tunakuja kushuhudia mbungi la timu yake ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa katika timu zote hizi mbili, harakati ya kutafuta pointi tatu kusudi kuvuka kwenye hili kundi ambalo ni tanuru la moto. Zipo kundi nne tu pekee ambazo kunatakiwa kuvuka kundi mbili kuingia katika hatua ya mtoano na kutafuta fainali ya Kasa Cup ikiwa ni raundi ya kwanza hapa Kigoma mjini. Natoa matangazo haya kutoka studioni kwetu hapa KASACO Media nikiongozana kwamba na benchi nzima ya ufundi kwa sababu ya kuletea matangazo yaliyo bora, lakini pia kumradhi kwa kuanza matangazo nyuma kwa sababu ya hali ya hewa, lakini pia timu zimefika chelewa kulingana na mazingira ya usafiri, vitu kama hizo. Moja kwa moja ni kusogezea vikosi vya timu zote mbili. Lineup ya Kigoma Ujiji inasomwa na Bakari kama mlinzi wa nyavu, Almas Medadi 12 mgongoni yuko Isa Hassan, 13 mgongoni Gaston Leonard, 14 mgongoni yuko Saidi Hussein, namba 2 mgongoni Haji Ramadhan, namba 8 mgongoni Mohamed Babu, 11 mgongoni yuko Yasin Adam, namba 6 mgongoni yuko Musuradi Hilal, namba 10 mgongoni na Twalibu Mrisho akiwa na uzi namba 3 mgongoni. Lakini pia lineup ya Young Stars wanaongozwa na Shaban Ndangi 22 mgongoni, Kilwa Jackson namba 4 mgongoni, Ramadhan Juma namba 3 mgongoni, Kamis Menshi 12 mgongoni, Himid Juma namba 6 mgongoni, Hassan Mosi namba 8 mgongoni yuko Isa Rashid akiwa na uzi namba 5 mgongoni yuko Gilbert Titus, jitu la mtu kweli, 11 mgongoni Rashid Dismas Maestro, namba 16 mgongoni Amadi. Ni kona ya haraka, hata chafa ipigwe haraka hivi.
Dakika 1 na sekunde 30 sauti ya kwa hiyo. Twende.
Inachezwa mpira mrefu, anakataa na gongwa heda katika nafasi nzuri katika uwanja, mpira unawekwa juu tena, control na tuliza kifuani. Ujiji hawajauona kabisa upande wa Young Stars. Yes, inaonekana kwamba wanahitaji matokeo ya haraka na bao la mapema sana Young Stars, kwa sababu wanaweka mtu kati na kwa mpira mrefu katika nafasi nzuri, njia za kupita, anajaribu kuweka chachu Almas Medadi. Almas Medadi, jitu limekaa vizuri, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba tayari umezama nje, ni mali ya kurusha. Mpira unarushwa kwa faida ya Kigoma Ujiji. Akaa vizuri Haji Ramadhan katika njia za kupita, na pasi katika uwanja, inarudi nyuma huku Gaston Leonard cheza katika njia za kupita, anaipokea na kuitendea haki Twalibu Rashid, lakini safari yake imekataliwa. Mpira umeondoshwa, imetafsirika ni offside. Mpira unawekwa chini kwa faida ya Young Stars, vijana wenye nyota. Anawekwa pasi nzuri tena katika nafasi nzuri, anautuliza Isa Rashid. Isa Rashid tena tafuta njia, lakini anaikiwa minyama pale. Isa Rashid tena katika nafasi nzuri, lakini mwamuzi anamkataa, anasema kwamba ametenda madhambi. Ni free kick, ananufaika Kigoma Ujiji wakiwa nyumbani kabisa. Na mpira mzuri anakataliwa. Young Stars wamekaa vizuri, nafasi nzuri tena kwao, anaiminya vizuri kutafuta nafasi. Rashid Dismas weka cross utamu na nje. Mwamuzi anasema kwamba ichezwe mita 6, ni goal kick. Anaanza Bakari, mlinzi wa nyavu wa Kigoma Ujiji, ambaye dakika mbili tu zilitosha kumpatia pressure katika mlango wake, lakini hazikuwa na matokeo mazuri sana kwa Young Stars. Katika njia za kupita pembezoni mwa uwanja, cheza mpira mrefu, njia ziko wazi, kaa vizuri, mawasiliano yamefika, inapenyezwa tena, kuna kukaa vizuri sana Isa Hassan Weka mali nje, inarushwa kwa faida ya Kigoma Ujiji. Inaanza pasi fupi, umiliki kwa Young Stars. Cheza ndivyo sivyo, imezaa faida kwake Muru. Muru anachezwa madhambi, mwamuzi anasema kwamba ni free kick, wananufaika Kigoma Ujiji baada ya Muru Sadi Hilal kuchezwa madhambi. Anachomekea kama Maxi Nzengeli, akiwa ndo mchezaji mdogo sana kwa umbo, lakini anaonekana ni hatari sana kifikra. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa. Nyuma ya mali amesimama Twalib Mrisho, ameruhusiwa nane kuicheza free kick. Ni kwa chini chini babatiza. Meno ya viatu imeonekana, lakini mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Young Stars wanakaa vizuri. Isa Rashid ameacha mali nyuma, anaishi na Kabumba, anacheza, wanakutana Kulwa Jackson, chukua mali kwa kurusha heda. Kulwa tena, Jackson under control, weka back pass Hamid Juma. Hamid Juma cheza ndivyo sivyo, medhaa faida kwao Kigoma Ujiji. Karere uwanja, chukua mali safi, maji yanachemka, wapi pa kumwaga? Inawekwa pasi nzuri katika njia za Mwarabu, anakataa katika uwanja. Oh, wameunawa huku siku nawa ni kuoga. Kadi ya njano kwa kumuonekania, imekuwa ni kadi ya kwanza kabisa ya mchezo ni kwake Hamid Juma baada ya kufuata mpira kwa mkono. Isa Hassan amekataliwa, bado wanao nafasi tena. Isa Hassan Mwarabu inagonga 1-2, inazama kwake Shaban Dangi, cheza mpira mrefu, anakataliwa Shaban Dangi katika uwanja. Ni kwa hauta pass imefika, namuona Modric akiwa hapa Kawawa, njia za kupita, jaribu kuminya ile babatiza na kwenda nje. Mwamuzi anasema kwamba icheze goal kick, anaichukua Bakari, mlinzi wa nyavu wa Kigoma Ujiji, akiwa nyumbani kabisa hapa Kawawa. Kwa pass katika njia za kupita kwa Kinaoza katika uwanja. Yasin Adam anapoteza mali, acheza ndivyo sivyo, fanya acrobatic, inafika sehemu salama, ama defend, cheza mpira mrefu huku Isa Rashid dhamisha mpira nje, alichokifanya akiwa na matokeo mazuri. Mpira unaanza nyuma kwake Bakari, cheza mpira mrefu, anakaa vizuri kwa Hida Khamis Menshi katika uwanja. Nani kuutawala mchezo, wanatengeneza nafasi nzuri, ama defend, weka mpira mrefu pembezoni mwa uwanja, anasimama na kutafuta nafasi na penyeza pasi nzuri, njia zinatafutwa, njia zinapatikana, bado mali inaishi. Cheza cross na kwenda zake nje, cheza goal kick kwa faida Bakari, control mali kwake Bakari, cheza mpira mrefu, bado naishi wa kwanza nani kwenda kuchukua mali Hamis Juma, bado naishi, wanatafuta Kigoma Ujiji, na kwa tackling Mwarabu Karere mwa uwanja. Yasin Adam anza sifuri, anawekewa tena Yasin Adam, cheza mpira mrefu pembezoni mwa uwanja, imefika kwake nahodha, wanakaa vizuri Young Stars.
Mmoja kusema hiyo.
Young Stars wanayo mali, Inapenyezwa lakini inakataliwa. Gaston amekaa vizuri, anaiweka Young Stars, inawekwa ubao mrefu umefika huku, mpira hatari kuelekea lango. Isa Rashid, Isa Rashid anatafuta nafasi. Isa Rashid cheza cross chini chini, mabatiza baada ya tackling ile kutoka kwa Maarabu. Mwamuzi anasema kwamba iwekwe kona, ni faida kwa Young Stars kutafuta mlango wa Bakari.
Ukipiga hivi, hebu ukipiga hivi unaangalia kuna dangerous. Tuseme hiyo sio hai. Tuseme hivyo. Wewe unazungumzia hapo. Wewe ukipiga sawa.
Ni kona, kipenga kimelia kutengeneza hatari katika lango la Bakari, imeweka kona ndefu, free header ameokoa. Eneo zuri. Young Stars tena na umiliki, wanatengeneza frame yenye mwisho, lakini mwamuzi anasema kwamba warushe Kigoma Ujiji. Inapenya, inafika kwake Twalibu Mrisho. Twalibu Mrisho anapita nayo mali. Twalibu Mrisho tena, Twalibu alimeondoshwa na jitu la kwenda juu, Kulwa Jackson. Ni kona kwa faida ya Kigoma Ujiji. Dakika 21 zimetosha kabisa kutoa kona tatu, wakinufaika na kona mbili Kigoma Ujiji, huku pia wakiwa na kona mbili. Yes, ni kona nne kwa Young Stars. Ni kwa kona inakataliwa. Wa kwanza ni nani? Mpira huko patupu. Control anaimenya vizuri na kumwacha mtu Twalibu Mrisho, weka cross nzuri, kipimo sahihi, natama nje, haijalenga frame. Kuna kuicheza Shaban Dangi, imeanza huko kwake Hamid Juma, inapendeza vizuri, safi, under control, amekanyaga nyoka Mwarabu, cheza naipenyeza katika uwanja, nafasi zinatafutwa, mpira huko juu, unakula meno ya viatu. Gaston Leonard katika uwanja, inapenyezwa kwake Twalibu Mrisho, mpira umekuwa ni mrefu na nje, wanarusha Young Stars, mpira umerushwa. Mwamuzi anatafsiri kwamba mrushaji hajakaa vizuri, hajakaa ndani ya sheria 17 za soka, ameongeza sheria yake ya namna ya kurusha. Kwenda kuchukua nafasi ya kurusha Isa Hassan Mwarabu. Isa Hassan Mwarabu anaipokea tena. Isa Hassan anaweka mbali, lakini kibendera anakataa tena na kusema kwamba mrushaji Isa Hassan hajarusha kama inavyotakiwa. Hamis Juma mwamuzi anatafsiri kuna madhambi, mpira utengwe kwa faida ya Young Stars. Young Stars wanao faida kwa mpira huu wa kutenga baada ya madhambi kutendeka. Nyuma ya mala amesimama Esau Amos, ameruhusiwa. Mwarabu anamkataa Isa Hassan, wanala mtu katikati na yuko shoot, lakini ni cha mtoto. Pembezoni mwa uwanja under control, bado tabu iko pale pale. Young Stars wanatengeneza nafasi na babatiza katika mwa uwanja. Kigoma Ujiji na mali anakuwa mpira mrefu, lakini watatu tayari wameotea offside. Katika mwa uwanja mpira unatengwa kwa faida ya Young Stars, nagongwa free header, control, njia zinatafutwa, anaipokea Esau Amos pembezoni mwa uwanja, kuna njia za kupita, amekanyaga nyoka akiwa peke yake. Mpira unarushwa kwa faida ya Kigoma Ujiji. Dakika 15, matokeo bado ni tasa, 0-0 pande zote. Ni kwa back pass, Naoza anacheza na babatiza, anakataa vizuri kwa acrobatic. Mali iko juu, anaikanyaga katika njia za Mwarabu. Mwarabu amevamiwa. Young Stars wanatafuta nafasi.
Anaicheza ndefu Kulwa Jackson, imefika kwake Gilbert Titus, imeondoshwa. Mpira utarushwa kwa faida ya Young Stars. Mrushaji amerusha ndivyo sivyo. Wanarusha Kigoma Ujiji. Hassan, mpira unawekwa juu. Kigoma wanagawana majukumu na kwa pasi nzuri na viwango, anatafutwa, mpira umekwenda zake nje. Mpira unarushwa,
Hiyo brother, umesikia mara mwisho lini? Mara mwisho umesikia? Ah, ndio hivyo nakwambia.
mpira unarushwa kwa faida ya Kigoma Ujiji. Pita nayo Isa Hassan, mwaga maji marefu na mazuri katika lango, lakini amekaa vizuri sana Shaban Dangi. Pembezoni mwa uwanja Ramadhan Juma, Ramadhan Juma, Khamis Meshi, cheza mpira mrefu, amekaa vizuri, ameondosha Esau Mosi, mpira unakwenda zake nje. Mali inarushwa kwa faida ya Kigoma Ujiji.
Unakuwa na jezi ya Yanga
Control, mwamuzi anasema kwamba amemvuta shati, mpira utengwe kwa faida ya Young Stars. Akakataa kwa heda, anaisogeza tena katika nafasi nzuri, wanatafuta mazingira Kigoma. Twalibu Mrisho katika nafasi nzuri, wawili nyuma yake Twalibu wakakrosa chini chini, anakataa. Mwamuzi anasema kwamba tayari ushazama nje line ile ya kona, uwekwe goal kick. Anaanza Shaban Dagi, anaweka mpira mita 6, anacheza goal kick Shaban. Control inapenyezwa, mwamuzi anasema kwamba offside au nini hichi ambacho kishika bendera amekitafsiri. Mpira wa goal kick unashukwaje offside au hakuweka kwenye mita 6 kama inavyotakiwa? Maana mpira wa goal kick unatengwa kwenye mita 6 au mita 5.5. Na kwa mpira mrefu anakaa vizuri Isa Hassan katika njia. Control, Young Stars wanatafuta nafasi, inawekwa pasi lakini anababatiza, bado anaishi katika mazingira salama. Anayo mali Gaston Leonard, ameichukua na kutamba nao. Isa Rashid inawekwa tackling nzuri, mwamuzi anasema ni kona, weka mguu ni kuvunje. Amekaa vizuri sana. Kona kutafuta nafasi katika mlango wa Bakari, faida kwa Young Stars.
Pigana uwanjani. Sasa tukupe kipigo chezeshe pesa. Shida ni nini? Utauziwa ndani humu.
Ni kwa kona, nagonga katika nafasi nzuri tena, nani wa kumaliza ndani ya 18? Nyavu zimekubali, wanapelekwa katikati Kigoma Ujiji. Dakika 28 zimetosha kupeleka katikati Kigoma Ujiji. Ni kama walisinzia hivi katika nafasi ile. Mwamuzi anasema kwamba mkono ni kwenda kati. Wamekaa vizuri sana Young Stars, walipress kwa muda mrefu sana. Hichi ndo walichokuwa nakihitaji. Wanalazimishwa kwenda katikati Kigoma Ujiji. Vikao vya dharura tunavishuhudia, wawili wawili wanazungumza. Ni nini hiki? Mbona tumedumaa tu pale? Walipigwa butwa ikiwa ni katika nafasi ya mita 5-6 hivi kuelekea lango, huku tayari Bakari akiwa yuko chini. Ilikuwa ni nafasi tu ya kusukuma mpira, nyavu zikakubali. Alichoshinda kukifanya Bakari, neti zimekubali zikamsaidia majukumu yake ni kudaka mpira. Wanaanza Kwa kutokea nyuma ya bao moja Kigoma Ujiji. Young Stars ni vijana wa moto. Anakaa vizuri na kuondosha mpira nje. Mali ya kurusha imerushwa, anakataa kwa Hida Ramadhan Juma. Iko patupu tena, wawili wakiwa na faida. Imeanza sifuri kwake Bakari ambaye mpaka sasa hana clean sheet. Weka mpira mrefu katika njia, Isa Hassan Mwarabu poteza mali. Young Stars wanakaa vizuri tena, anatembea nayo mali, anatafuta njia Eric, ni Eric tena, anaishi Eric na mali, weka pasi chini chini, oh! Jaribu kugonga header, tight frame tayari mlango unaonekana uko wazi, nyavu zinamsubiri, lakini mpira umepanda juu ya mtando wa panya ule. Alikimbia zaidi ya mita 13 mchezaji Eric akiwaacha mbali walinzi wa Kigoma Ujiji. Aliweka cross tamu ambayo ilikuja size ya header, lakini aliyocheza header haijakaa vizuri. Atacheza goal kick. Kigoma Ujiji wanapelekewa moto. Dakika 30 tayari zimekatika, bado dakika 15 kumaliza kipindi cha kwanza, dakika 45. Mpira uko patupu, anaufanya mpira kuishia nje, wanarusha Kigoma Ujiji, anaiondosha. Mwamuzi anatafsiri kwamba ni madhambi, wananufaika Young Stars baada ya kutekeleza madhambi mchezaji wa Kigoma Ujiji. Bado yuko chini mchezaji Esau Amos ambaye amechezwa madhambi. Karere mwa uwanja, imeweka pasi fupi, wanapigwa na butwa Kigoma Ujiji, mpira mrefu tena, anakataa nahodha Gilbert Titus, amekataa Isa Hassan, mpira uko juu, inagongwa hida, eneo zuri, anatulia Ramadhan Juma. Ramadhan Juma, fantastic player, njia za kupita pembezoni mwa uwanja. Almas Medadi, ni Almas Medadi amechukuliwa mali, block ya viwango. Isa Rashid amekaa vizuri katika njia za kupita tena, nafasi kwake Amadi Fend. Amadi Fend ametengeneza nafasi, lakini mwamuzi anamkataa, anasema kwamba ni offside ambayo tayari ametafsirika kuotea.
Ameamini kabisa, ameamini kabisa makosa hamna.
Saba inafanyika
Makosa kabisa wewe.
kwa kuchukua nafasi, ikiwa bado ni mapema kabisa. Dakika 34 zimetosha kabisa kumzamisha mchezaji huyu nje ambaye ni Yasin Adam. Nafasi nzuri, what a block imedokolewa, wanatafuta njia Kigoma Ujiji. Wa kwanza tena Eric Amuza anasema kwamba ni no foul baada ya kuwekwa chini Gilbert Titus. Mwarabu amepenyeza pasi na ikafika, kwa back pass anawekewa tena Mwarabu. Hassan anakataliwa, ameunao, lakini mwamuzi anasema kwamba tuendelee na mali inawekwa patupu. Wa kwanza ni Shaban Dangi, mlinzi wa nyavu wa Young Stars, anakaa vizuri. Shaban Dangi anachemsha katika uwanja, anakataliwa. Faida kwa Kigoma Ujiji, eneo zuri, cheza shot! Oh, wow! What a goal! Isa Hassan ni mita 20 kabisa kutafuta lango. Shot! Alikuwa na chaguo moja tu Shaban Dangi, adake mpira na azikwe au ache mpira uingie kwenye nyavu, mpira uingie kwenye nyavu. Alichagua maisha yake na si kuchagua Young Stars. Ilikuwa ni volcano imeripuka katika mlango wa Shaban Dangi. Moto wameuona. Shoot kwake Isa Hassan. 18 kutafuta 20. Wamepelekwa katikati, mchezo unasoma sare sasa. Hassan Isa amekataa katika njia za kupita pembezoni mwa uwanja, ni kwa mpira mrefu tena, anauomba good position. Oh, wow, anapelekwa katikati tena, no foul. Waliduma ni Gaston Leonard anawapeleka katikati. Ndani ya dakika moja mabao mawili tumeyashuhudia. Young Stars wanadumaa tu wakidhani kwamba ilikuwa ni offside. Hata hivyo Shaban Dangi hakuwa na chaguo, akasimama tu kama chuma la umeme hivi. Wanapelekwa katikati, dakika moja zimetosha kuwapatia mabao mawili Kigoma Ujiji. Wanasema kwamba hapa ni nyumbani, Kawawa ndiyo mali yetu. Young Stars katika uwanja wakiingia kwenye kikao cha dharura na mwamuzi wa kati, wakidai kwamba huenda tumenyongewa, lakini sayansi katika mazingira yetu ni kwamba hatuna VR, kana kwamba utakwenda kuona marudio, wewe nenda katikati tu. Wanaanza kwa kutokea nyuma ya bao moja Young Stars. Kulwa Jackson katika njia ni Eric tena anaudokoa katika njia, Eric anatembea na kijiji, anatawala Kigoma Ujiji. Eric anatafuta nafasi, anapenya nayo Eric anawaacha, anapiga vibaskeli, watu wanabaki. Mwamuzi anatoa tafsiri gani? Ni kona kwa faida ya Young Stars ambao sasa wanahitaji kusawazisha bao hili ambalo wamewekwa na Gaston Leonard. Ni kona, no foul. Yes, mwamuzi ametafsiri ni foul na si kona, baada ya kuonekana kwamba huenda alikuwa ameacha faida kwa Eric. Kitenga kimelia, anaucheza mpira wa chini chini, amekataliwa. Mwarabu Isa Hassan anakufuata, yani bora kidogo hivi. Anakaa vizuri na kuondosha mali. Nagongwa hida Ramadhan Juma. Mwamuzi anasema kwamba ni madhambi ameyafunika pale, ni free kick ananufaika Young Stars.
Sikiliza mimi naona nikusikilize wewe, sawa? Ah, sikiliza kwambia, ni kwamba nikusikilize wewe. Hebu nikusikilize. Ah, sikiliza.
Free kick.
Kacheza mshikaji pale, si ndio? Akawa na mpira, si ndio? Akapewa
Young Stars wanahitaji na wana kasi kubwa sana ya kusawazisha mchezo kusoma 2-2, lakini mpaka sasa bado wananufaika kwa bao moja Kigoma Ujiji kwa matokeo ya 2-1.
Mpira kaenda kautoa.
Cheza cross ya moja kwa moja na ikataa. Bakari amekaa vizuri.
Eh.
Moja dhidi ya moja, ni nani wa kwanza? Amefika Gaston Leonard.
Mwenye mchezo wake ni wakati.
Gaston Leonard weka cross utam, anakataa, bado shida iko pale pale. Eneo zuri na kuondosha mali. Hamid Juma, Mwarabu Isa Hassan, control katika njia za kupita kwenye chak, anajaribu kuchora, amechora kweli, lakini mali imezama nje, kalamu yake haijatembea kama rula, inawekwa juu tena upande wao, faida kwa Kigoma Ujiji, nafasi nzuri. Isa Hassan jaribu kucheza vipas pale, lakini alichokifanya na alichokifikiri ni tofauti. Hakuna mchezaji anayefikiria kuweka mpira nje. Mpira unatengwa, goli kick kwa faida ya Shaban Dangi, ikiwa tayari dakika 45 tatu zimekatika, ikiwa ni dakika 2 pekee kumaliza kipindi cha kwanza.
Sasa kama huyu hapa anafaka Unajua anaangalia mashabiki. Sasa angalia na nini?
Kwenda kurusha naoza wa Kigoma Ujiji, nafasi nzuri tena, lakini tayari mwamuzi anamtafsiri kwamba ameotea, ni mwizi, hawezi kuruhusiwa kucheza. Hii ni faida kwa Young Stars. Mpira unatengwa baada ya mwamuzi kufunika mkono pale. Yuko chini mchezaji wa Young Stars baada ya kuonekana kwamba huenda fitness yake si nzuri. Mwalimu wa viungo ahojiwe. Mchezaji unaumiaje ukiwa peke yako? Anahitaji kufanyiwa sub, nafasi yake chukuliwa na mtu mwingine. Hii ni ishara kwamba hawezi kuendelea na dakika 45 za kipindi cha pili.
Itakuwa liende kati, ilikuwa ni penalty, ungeenda kufikiria pale.
Kwamba inabadilisha rangi.
Yaani wewe ulikuwa unafikiria unakimbia kule.
Rangi zote.
Bwana wapi hata pena papa azimia hapo.
Akiguswa mtu pale upige kadi.
Anakwenda zake nje. Dakika mbili zimeongezwa kufidia kipindi hichi cha kwanza. Tayari dakika 45. Na kwa mpira mrefu anagonga hida, mwamuzi anasema kwamba ni foul, ameifunika katika uwanja. Wananufaika Young Stars.
Yaani wanafaa kwenda kuchezesha tembo. Yaani nimekwambia hivi, yaani wanafaa kwenda kuchezesha tembo mazoezi.
Na kwa mpira mrefu anakaa vizuri Eric jaribu kufanya control, lakini Mwarabu amekuwa ni wa kwanza katika njia za kupita, ana control, tafuta nafasi, chukua mali na kwenda zake nje, mali ya kurusha kwa faida ya Kigoma Ujiji, ikiwa anakwenda kumaliza kipindi cha kwanza. Dakika mbili pekee zimeongezwa, wamefaidika kwa bao moja, matokeo yakiwa ni 2-1. Katika uwanja Eric mzee wa kuwatafuna, nani wa kumeza kazi hii ya Eric ambayo ameitafuna, ameipenyeza nafasi nzuri kwa Young Stars, anakwenda kumaliza. Rashid Dismas amekataliwa. Oh, wow, amekaa vizuri, ameondosha jaribio lile, amezima kabisa.
Twende. Ndio uangalie hii dume, sikwambie bei hujaiona.
Nafasi nzuri anajaribu kuicheza Haji Ramadhan, poteza mali katika uwanja, wananufaika Young Stars, anaucheza nafasi nzuri tena Dismas, cheza ndivyo sivyo, anakataliwa, anaipata tena Dismas, mwene bati ni mwene bati tu. Dismas cheza lakini ndivyo sivyo, imeondoshwa, kitambaa kimepanda, kipenga kimelia, ni offside. Tenga mpira na kwenda kuucheza Ramadhan Juma, weka mpira mrefu. Mwamuzi amemaliza kipindi cha kwanza, dakika 45 zimetamatika hapa Kawawa Stadium. Ni muda wa dakika 15 za mapumziko, kisha kuja kuhesabu 45 za kipindi cha pili. Naitwa Ishara Update, niko na wewe hapa Kawawa, nikitokea kabisa tu kwetu KASACO Media. Tukutane kipindi cha pili.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili Kawawa Stadium hapa Ujiji. Bado tunaendelea kuhesabu dakika. Mbungi la Kigoma Ujiji dhidi ya Young Stars, dakika za mwisho kabisa, dakika ambazo ndio hakimu wa mchezo wa leo ni 45 za kipindi cha pili. Young Stars ni wa moto. Isa Rashid cheza back pass, Isa Rashid apoteza mali. Ni kwa pass mkunjo tena. Ramadhan Juma amechezwa ndivyo sivyo, mwamuzi anaifunika anasema kwamba ni madhambi. Wananufaika Young Stars baada ya Ramadhan Juma kuchezewa ndivyo sivyo. Ramadhan Juma cheza mpira mrefu, unakataliwa kwa hida na Almas Medadi katika njia za kupita. Mwamuzi anasema kwamba wanufaike Kigoma Ujiji baada ya kucheza ndivyo sivyo. Pembezoni mwa uwanja kwa mpira mrefu inakula ubao, nafasi nzuri inafichwa kifuani, anaondosha na kuweka mali nje. Hamid Juma, maamuzi haya ni sahihi, ni kona,
Aurudi wa kwanza hujarudi. Wa kwanza hujarudi. Aurudi huo.
Umeenda mbali, ungetokea kwa hapa kwa haya.
Ila tunachukua na kutia ndani.
ni kona kwa faida ya Kigoma Ujiji ambao mpaka sasa wametangulia mbele kwa bao moja, matokeo yakiwa ni 2-1, wakiwa hao ndo wananufaika mabao ambao walifunga ndani ya kipindi cha kwanza. Dakika moja ilitosha kupata mabao mawili.
Sasa wewe
Kipenga kinalia, Kigoma Ujiji kuwasha moto ndani ya lango la Shaban Dangi na kwa kona mrefu gongo haida, oh, imezama nje. Tando wa panya umekuwa ni mdogo, mpira umepita juu. Tutacheza mita 6, anaanza Shaban Dangi, mlinzi wa nyavu wa Young Stars.
Shaban Juma Ramadhan katika njia za kupita, naichukua Mwarabu na kuipenyeza tena, nafasi nzuri anaichukua Mwarabu, njia za kupita, weka cross, Utama anakataa. Shaban Dangi weka mpira mrefu pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, unababatiza kifua, wanazama nje, wananufaika Young Stars kwa mali ya kurusha. Young Stars Amuza anasema kwamba ameunawa, ni free kick kwa faida ya Kigoma Ujiji baada ya mchezaji kuunawa, mpira utatengwa ikiwa ni pembezoni mwa chaki kule, hawana shida. Weka maji ya moto, nani wa kuyapoza? Ni Shaban Dangi pembezoni mwa uwanja, kuna njia za kupita, mawasiliano yanatafutwa, mpira unapenya katika nafasi nzuri, Isa Rashid amekataa control na kwa pasi nzuri tena, Isa Rashid anaipenyeza, lakini amekaa vizuri na kuondosha mali nje. Mpira unarushwa,
Radio au ni inahusika na nini? Sheti juu kwa ni radio ama sasa ulikuwa unakataa nini yuko hapa?
mpira umerushwa na kaa vizuri na kuondosha mali Isa. Mpira mrefu katika uwanja, Ramadhan Juma, mali ya kurusha kwa faida Kigoma Ujiji katika nafasi ya kutafuta njia, inakwenda zake nje, wananufaika Young Stars. Ramadhan Juma cheza mpira mrefu, mabatiza mpira unazama nje, anaurusha na ishara ya kwenda mbele ameondoa Ramadhan Juma wa kwanza. Cheza mpira mrefu, njia za kupita under control, jaribu kuweka mpira chini, cheza mpira mrefu pia, fika kwake Twalib Mrisho, unatulizwa nafasi nzuri Mohamed Babu, cheza ndivyo sivyo, mondosha Isa Hassan amegonga free header, anamdanganya mtu Twalib Mrisho. Isa Hassan hata surprise, njia zinapatikana katika nafasi nzuri, anajaribu kugonga kibaskeli, mtu anabaki, anawekewa tena Isa Hassan Mwarabu, Mwarabu wa dakika za jioni, anawekwa nje, anakula physical, mpira unarudi mita 6, anacheza Shaban Dangi Kanzu, cheza na mabatiza, mpira utarushwa kwa faida ya Kigoma Ujiji. Wanapenya na kwenda kuchukuliwa Jitu, weka mpira mrefu, kaa vizuri Kigoma Ujiji, tengeneza mpira Mohamed Mabu, weka mpira mrefu na babatiza, nafasi nzuri tena, mmoja dhidi ya wawili, lakini wamekaa vizuri walinzi, ukuta usiovukika. Cheza Bakari, mpira mrefu, kaa vizuri katika uwanja ya Young Stars, wanajitafuta Young Stars, nafasi nzuri tena amepatikana Eric Mamuza, anasema kwamba ameotea, ametoka sehemu ya kuotea kuja kucheza mpira, ni offside, ni free kick kwa faida ya Kigoma Ujiji. Cheza mpira mrefu pembezoni mwa uwanja, anakataliwa, lakini mali imefika, mawasiliano imefika kwa Mbinde, nafasi nzuri Kigoma Ujiji, anakaa vizuri Hamid Juma, bado tabu iko pale pale nje ya 18, anatafuna vizuri na kumaliza, twende katikati. Kazi kubwa sana ameifanya Kigoma Ujiji, kazi ya kulinda mji. Kamba mabao matatu katika mlango wa Young Stars tumeyashuhudia, wanapeleka katikati sasa tena, hakuna budi. Dakika 16 kipindi cha pili zimetosha kabisa kupatia bao Kigoma Ujiji. Ni kama wahendi hivi, lakini safari yao ndio hiyo hiyo, ni tamu, inaitwa safari na mziki. Young Stars wanaingia kwenye vikao vya dharura, macho yanawatoka tu kama mijusi iliyokanyagwa, hawaelewi nini cha kufanya. Mabao mawili mgongoni ni kipimo kikubwa sana upande wao. Ni burudani na muziki kwa upande wa Kigoma Ujiji, wanapeleka katikati Young Stars.
Yupo katikati Eric, majukumu ya kulazimishwa. Young Stars wapo nyuma. Gilbert Titus cheza vizuri. Isa Rashid anatafuta na njia, anachezea chaki, zimemchafua. Isa Hassan control nyuma tena, anaanza kwa kujitafuta, rudi kwake Bakari. Ni muda wa pira biriani, muda wa pira asali, ni muda wa kuelekeza mpira namna gani unavyochezwa. Isa Hassan anaigonga surprise Mwarabu wa dakika za jioni. Na kwa pasi mkunje kutafuta nafasi, anaiminya ndani ya 18, yuko katika position nzuri. Oh! Jaribu kutafuta frame, lakini wakati ule Muru Said Hilal alikuwa katika nafasi nzuri. Cheza free pass wamalize wenzako, akachagua kutafuta nyavu na akazikosa. Katika njia za kupita wanatokea nyuma Young Stars, katika njia anakataliwa afisa migration, wanakaa katikati mwa uwanja. Hapa ni Ujiji Kawawa, mmoja dhidi ya mmoja. Ramadhan amekanyaga nyoka, kila amekaa vizuri, cheza mpira mrefu. Rashid Dismas Naoza cheza pasi fupi katika njia za kupita, mawasiliano yamefika, mawasiliano yamebamba. Kabumbu inaelekezwa, nenda kwa mjomba, nenda kwa shangazi, rudi kwa babu. Mpira biriani kwa Kigoma Ujiji, anakaa vizuri na kumzungusha mtu, anapigwa mtama, kaa chini. Rashid Dismas, mwalimu, hichi ndo alichokuambia au ni namna gani? Dakika ikiwa ni 19 sasa zimekatika kipindi hichi cha pili, bado dakika 26 za kuchezwa, bado mziki ni mnene. Kitenga kimelia, Afrika anaicheza Ramadhan Juma, ukuta wa Yeriko, weka mpira mrefu, anakataliwa kwa heda. Katika uwanja inatulia kama kwenye maji hivi, njia za kupita, anapita nayo mali, anakula mtama. Mwamuzi anasema kwamba hii ni kadi, ngoja tuone ni kadi gani inatolewa hapa, nyekundu, njano, toka njano. Faida kwa Kigoma Ujiji ambao wanapambana kuacha heshima. Kocha wao wa boli akiitwa Papa.
Papa anaongoza 3 kwa 1.
Imewekwa cross utam, anikataa kwa heda. Kulwa Jackson under control. Hamid Juma cheza, lakini amekataliwa. Isawa Moss, mpira mkono zake nje, ni mali ya kurusha baada ya kubabatiza. Eric acha back pass ya kisigino inasogezwa, lakini wanajitawala Kigoma Ujiji. Control Rastaman under control, weka pasi biriani katika uwanja, imefika Kigoma Ujiji, wanaweka ukuta katikati hapa, cheza ndivyo sivyo, faida kwa Young Stars, nafasi nzuri tena. Esau Amos amekaa vizuri, Mwarabu wa dakika za jioni, mali iko juu. Isa Hassan kwa back pass tena, nafasi nzuri kwa Young Stars, eneo zuri, mtaalam ama defend, weka mpira mrefu, anakataliwa kwa heda. Control na kwa pasi nzuri imefika, good position kwa Eric, anatafuta nafasi ya kugeuka na wali, cheza akiwa yuko chini. Mwarabu wa dakika za jioni amezima mali ile, imegongwa heda, under control. Muridi Sadi poteza kabumbu, Maestro anamzungusha Amos, weka mpira mrefu katika nafasi nzuri. Isa Rashid mikono zake nje, anacheza goal kick kwa faida ya Bakari, mlinzi wa nyavu wa Kigoma Ujiji. Weka mpira mrefu ukataliwa kwa heda katika uwanja, wanatamba Young Stars, ana control, anapoteza mpira Titus, nafasi nzuri anatafutwa Steven Musa Mukwala, Good position, lakini tayari alikuwa ameenea kwenye mikono ya Shaban Dangi. Mwamuzi amesema kwamba ni offside. Mjenga cheza mpira mrefu, maji ya moto ameyahoga vizuri kwa heda. Murusadi, mpira imeondoshwa. Dama nje wanarusha Young Stars, anakwenda kuchukua Kulwa Jackson. Control Esau Amos, Esau Amos weka cross na kumaliza kazi. Cheza ndivyo sivyo, anagonga heda, mpira bado unaendelea kuishi. Wa kwanza ni nani? Ameondoa Mukwala Rastaman, acha pass. Cheza ndivyo sivyo, mpira unarushwa kwa faida ya Kigoma Ujiji. Dakika 5 zinasalia kumaliza dakika 90 katika mchezo uwanja wa Kawawa Ujiji hapa Stadium, mtu akiwa amekufa 3 Young Stars. Mwamuzi anasema kwamba mali irushwe, wananufaika Kigoma Ujiji, ikiwa ni dakika za jioni kabisa kumaliza dakika 90. Steven Mukwala anajaribu kufanya back pass, amepoteza, inatambalizwa tena, lakini bado zawadi ya kanzu ameikataa. Anatamba kule kweli Hamis Juma, ukimuita Kagoma hujakosea. Njia za kupita Eric, mapafu ya mbwa, cheza tackling nzuri, mwamuzi anasema kwamba ni kona. Imewekwa kona, amekataa kwa ile, imepenya na anakwenda kumaliza kazi, ameondosha, amekaa vizuri sana. Maliko juu, ana control Gilbert Titus, anza sifuri kwa Ramadhan Juma, ana control Ramadhan Juma anaupenyeza mpira mzuri sana, nafasi nzuri ya kumaliza hii. Nani wa kwanza? Ni Bakari ambaye si Mwamnyeto, mlinzi wa nyavu wa Kigoma Ujiji, akijaribu kutetea dakika zake 90 katika uwanja wa Kawawa nyumbani hapa. Cheza mpira mrefu, anakataa kwa heda, control inawekwa pass kwa viwango vya hali ya juu, golden pass, mtu anabaki chini bila kusukuma, uwanja umemkataa. Tafuta nafasi Rashid Dismas anaucheza pembezoni mwa uwanja, mawasiliano amefika sawia, kona zake nje, mali inarushwa. Young Stars chukua mali katika njia za kupita kwenye chak, anatembea Esau Amosi, Esau Amosi acha vi pass, imeweka tackling nzuri, rudi nyuma, tujipange. Mapafu ya mbwa, mapafu ya mbwa anaishi katika wingu, cheza mahali ndani ya 18, babatiza tena, nani wa kumaliza kwa hili? Amekataa Bakari. Fantastic save, golden save. Mwamuzi amezimaliza dakika 90 katika uwanja wa Kawawa vyema kabisa, wakiibuka kwa ushindi wa bao 3-1 Kigoma Ujiji. Heshima ya uwanja imebaki, heshima ya Ujiji imebaki. Hawa ni wa moto, safari yao ni ya moto. Hii ni Kasaco Media, tumekuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia studio zetu hapa Kasako ofisini Kasaco Media, lakini pia kutufuatilia mitandao ya kijamii haujakosea, tunapatikana kwa jina la Kasaco Media, lakini pia hivi karibuni tunakuletea Kasaco FM hapa Kigoma mjini. Naitwa Ishara Update.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.